Tathmini bado hali ni mbaya, unahitaji kuanza moja. Manake njia unayoiendea unahitaji uanze upya ili uweze kuyapata yale uliyoyakosa, ili uweze kuyafikia yale uliyoyakosa. Ndio maana Paulo anasema wavue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, manake maisha yale ya kwanza ya dhambi. Kwa tunapoangalia maisha yetu ya sasa na yale ya nyuma, lazima tuone utofauti na tuone badiliko au ongezeko. Shida ya wengi hawana ongezeko, wako pale pale. Shida ya wengi bado hawataki kutoka, hawataki kubadilika au kupiga hatua. Wamekataa, wako wanataka kukaa pale pale. Naona maisha ya wengi hayabadiliki, viwango vya wengi havibadiliki kwa sababu hawajataka kuwa na mwanzo mpya. Tukasema sababu nyingine ya kuanza upya, Bwana asifiwe sana. Sababu nyingine ya kuanza upya ni kuinua hali mpya ya kiroho, kuinua hali mpya ya kiroho. Tatu, kutafuta vilivyoharibika au kupotea ili uvipate tena. Unapoona mtu anasema nataka ninunue gari jipya au nitengeneze gari kwa upya, maanake kuna vitu vimepotea ndani ya gari au vimepotea ndani yake, kwa hiyo anavitaka avipate tena. Kwa hiyo avipate, lazima aanze kutengeneza upya. Kama ni uundaji wa gari, uanze upya. Ndivyo Mkristo anahitaji kukaa na kuanza upya ili yale yaliyopotea au yaliyosahaulika yaweze kuwa na nguvu tena. Tunaposema tunahitaji kitu kipya, maana kile tulicho nacho hakijakidhi viwango vinavyotakiwa. Kwa sababu nyingine ni kutafuta viwango vinavyotakiwa. Sababu nyingine ya kwanza, kutafuta viwango vinavyotakiwa. Huenda viwango ulivyo navyo bado havijakufaa au bado havijamfaa Kristo. Kwa unahitaji kuanza moja ili kutafuta viwango vinavyotakiwa. Hauwezi ukafika unapofika kama hauna uwezo wa kujitathmini au kujipima au kujiangalia. Shida ya wengi, wameridhika na hali zao, wameridhika na maisha yao, wameridhika na the way walivyo, wameona ni sawa, wameona ni kawaida, hawajataka kuhama, hawajataka kumove. Paulo anawaambia Waefeso ya kwamba wavue kwa habari ya mwenendo wa kale. Anawaambia uvueni uongo mkaseme kweli. Kwa hiyo lazima nimesema kuvua ni kuondoa, unaondoa. Kama ni uongo unaondoa uongo. Kama ni masengenyo unaondoa masengenyo. Maana unatafuta viwango sahihi. Maisha ya dhambi ni kupungukiwa na viwango sahihi vya Kristo au kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unapopungua ndiyo matokeo ya maisha ya mtu kuharibika au kupotea. Unapomwona mtu amebadilika au ameanza mambo ya kale, maanake kuna utukufu umeondoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wa Mungu unapoondoka ndani ya Mkristo, ile nguvu ya kukua au kuweza kuishinda dhambi huwa inaondoka. Naweza kutembea mimi dhambi nitaishinda, nitajizuia, nitavumilia, nitajikaza, nitajikaza tu, nitajikaza. Dhambi huwezi ukajikaza, kwa sababu dhambi ni roho kamili na ni mtu kamili, ni mtu ndani ya mtu. Yule ni mtu anayekaa ndani ya mtu. Kwa huwezi ukajikaza, unahitaji kuiondoa na ina.